Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Maalim Kombo, ni mwalimu wa madarasa ya tiba za asili na kukaribisha katika channel yetu hii. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Darasa letu la leo nitapata kukuelekeza au namna ya kukufunza njia nzuri ya wewe kuweza kujinasua ili uweze kujikwamua na maisha magumu ambayo unayopitia. Maisha magumu si fedha tu, maisha magumu ni changamoto ambazo tunazozipitia. Mfano, kuna changamoto za kindoa, kuna changamoto za kibiashara, kuna changamoto za nuksi na mikosi katika miili yetu, kuna changamoto za migogoro ya kifamilia, kuna changamoto za maradhi mazito. Kwa chochote ambacho unachokiona kwako wewe ni changamoto, basi tumia njia hii ambayo ninayokufunza kuanzia sasa hivi. Na hii njia itapendeza sana ukifanya katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Lakini inafaa napo kuifanya hii njia hata nje ya kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ila nimeleta somo hili mahsusi sana kwa sababu ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Itapendeza sababu unachokifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kinakuwa kina ubora zaidi na kinakuwa kina ubora mkubwa kuliko kukifanya kitu ambacho kiko nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza kabisa, namna ya kuweza kufanya hii njia ni kuandaa watoto yatima. Sawa, jitahidi uweze kupata mayatima. Na mayatima hapa haijalishi jinsia, maana kuna taratibu zingine huwa zinahitajika mayatima wawe wa kiume tu au wa kike peke yake. Hapo unaweza kufanya kuchanganya, ukachukua wa kike, ukachukua nao wa jinsia ya kiume ukachanganya. Na idadi nayo sio sababu, bi maana kwamba hamna idadi maalum. Kama una uwezo kuchukua mayatima 100 ni uwezo wako, una uwezo kupata mayatima 1000 ni uwezo wako, ila kikubwa uwe umefuata hizi taratibu ambazo nitakazokuwa nimekuelekeza. Na watoto hawa yatima itapendeza zaidi kama utapata ambao hawajabaligh. Kwa watoto wa kiume ambao hawajabaligh, na kwa hawa wasichana basi wasio wamevunja ungo, itapendeza sana. Lakini kama ukikosa basi wote unaweza kuwachukua, hata kama wamezidi miaka hiyo ya kubaligh, miaka 20, basi unaweza kuwachukua, imradi uzingatie sharti na sheria kwamba wawe ni watoto yatima. Jambo la pili basi utaandaa chakula. Jambo la pili utaandaa chakula chenye kuwavutia na chenye kuwapendeza. Chochote tu. Hamna chakula maalum hapa, chochote tu. Lakini kwa sisi tulivyozoea, ubwabwa ni chakula ambacho pendwa kabisa, na chakula hicho itapendeza sana atakayekuwa ni mpishi, basi kwanza awe tohara. Bimaana kama ni mwanamke asiwe na hedhi, asiwe na nifasi, asiwe na janaba, asiwe katika mazingira ya mwili wake upo katika uchafu, awe ni msafi aliyekamilika. Itapendeza sana. Na kabla ya kupika hicho chakula, itapendeza napo kikiwa bado kibichi, ukishike alafu kisha ukitolee maneno ya nia kwamba mimi natoa sadaka hii ya chakula kwa watoto yatima kwa ajili ya kufungua mambo yangu ya kimaisha. Mfano, mimi bwana nina maradhi mazito, umeelewa? Au mama yangu anaumwa, au mke wangu, au watoto wangu, au tuna misukosuko katika nyumba. Kwa lolote unaloliona kwako wewe lina uzito ambao ndio unakupa kama changamoto, unalitilia nia hapo. Kama unayo matatu manne, tia nia zako. Kimaliza kile chakula sasa ndipo kianze kufanyia utaratibu wa kupikwa. Baada ya kuandaa chakula ambacho kinachowapendeza, basi huu utaratibu utaufuata sasa. Utatafuta ustadhi, sheikh au maalim yoyote aliye na uzoefu wa usomaji wa dua. Kwa utamwambia, bwana, mimi nina shida kadha wa kadha, nahitaji uje kunifanyia dua nyumbani kwangu. Kwa hiyo wale watoto yatima utachukua na utakuja nao nyumbani kwako, na utakuwa tayari umeshamwandaa huyo mwalimu wa kuja kukusomea dua. Kwa kama mtaanza saa 10, labda dua inatumia masaa mawili au masaa matatu. Kwa hiyo mtasoma labda kuanzia saa 10, saa 11, saa 12, masaa hayo matatu. Baada ya hapo ikishaingia ule muda wa watu kuftari, basi muwe mmeshamaliza taratibu za dua. Ukifika ule muda sasa wa magharibi, mmemaliza kuswali. Baada ya kuswali watu wanakaa chini sasa kwa ajili ya kupata iftari, basi ndipo utakapokaa chini, alafu kisha utagawia chakula wale watoto yatima. Basi baada ya kuwa umeshawapa chakula, na wakafanya taratibu za kula. Wakimaliza kula, basi utawaambia watoto yatima wale, niombeeni dua kwa Mwenyezi Mungu, mimi nina shida yangu kadha wa kadha. Ikiwezekanika ukae katikati yao kabisa, alafu kila mmoja aje akushike kichwa akuombee dua. Huu taratibu ni mzuri sana, ni mzuri sana. Ipo mifumo ya namna nyingi sana kwa kutumia watoto yatima. Sawa, ipo mifumo ya namna mbalimbali kwa kushirikiana na watoto yatima kwa kula chakula pamoja, kwa ajili ya kufungua matatizo, kwa ajili ya kuondosha mambo mbalimbali yanayokusibu katika maisha yako. Lakini moja ya utaratibu ni huu. Kuna utaratibu mwingine ambao tayari nimeshawahi kuutoa katika chaneli yangu hii, darasa lake lipo, lakini huu ni moja ya utaratibu mwingine ambao nimeutoa na nitazidi kuwaleteni utaratibu mwingine zaidi kwa kutumia watoto yatima. Ziko njia mbalimbali. Kwa moja ya njia ni hii hapa, ichukue. Kwa kama una fursa na nafasi, unaweza kufanya huu utaratibu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani hata siku 3 mfululizo kama una uwezo. Lau kama hauna uwezo, basi walau hata mara moja katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini kwa watu ambao wamejaliwa kuwa na senti wanazo, kulisha tu yani chakula mayatima, uwezo upo, basi fanya hata kama ni mwezi mzima uko nao, au fanya kama ni wiki nzima. Wengi tunadhania kwamba mafanikio au kufanikisha jambo ni kitu rahisi rahisi. Asikwambie mtu, mafanikio au kufanikisha jambo sio kitu kidogo. Ni kitu kinahitaji kwanza subra, kinahitaji juhudi na kujituma. Umeelewa? Na watu hawalali, sio usiku sio mchana, kwa ajili ya kukimbizana kwa kufanikisha jambo fulani. Sasa sisi huwa tunarahisisha au tunafanya wepesi wa jambo kwamba hili jambo mbona linawezekana. La, hakuna jambo linalowezekana kiwepesi. Jambo linawezekana kwa kulipambania. Kwa kama unajua kabisa una mazito yanayokuzonga katika maisha yako, basi yatakiwa wewe uweze kuyapambania. Kwa hiyo unaweza ukajituma katika hii njia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukawa unaidiriki kuifanya. Inakuwa ina ubora mkubwa na inakuwa ina faida kubwa. Faida kwanza mojawapo, kwanza Mwenyezi Mungu anakupa thawabu, bi maana unaandikiwa thawabu. Na faida ya pili, Mwenyezi Mungu anakufungulia sasa hayo ambayo uliotiania ukiwa na hao watoto yatima. Kwa hiyo kuna faida mbalimbali kwa kutumia watoto yatima ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kula nao chakula pamoja na kuwapa swadaka. Kwa hiyo unaweza kumaliza kile chakula, kwa kama una vijisenti vyako vya kuwapa wale watoto yatima, basi ukampa kila mtoto, au kama una kitu chochote cha kuwapa ukawapa, kuongeza ile nguvu, kwa sababu mtoto yule ukimpa atashukuru na atafurahi, na mwisho wa siku dua ya yatima kama unavyojua inakuwa haina panzia. Sawa, kizingatia kwanza bado ana umri mdogo ambao hajaandikiwa madhambi. Alafu pili, yatima ana ubora mkubwa sana, kwa hiyo dua yake inakuwa ni makubuli. Kwa tuwashirikishe sana watoto yatima katika kuwalisha vyakula vyetu vya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tufuturu nao pamoja ili kufungua mambo yetu. Huu ni ujumbe wangu katika siku ya leo, na hili ni darasa langu ambalo nimeamua kuwaleteeni ndugu zanguni ili muweze kujinasua na magumu mliokuwa nayo. Kama una maswali, una maoni, basi unaweza ukacha maoni yako katika sehemu ya comment hapo chini. Na vile vile kama unahitajia tiba za asili, unahitajia visomo vya dua, tuna visomo vya dua endelevu mara kwa mara tunavyo. Kwa hiyo kama unahitajia visomo vya dua na unataka kushiriki katika dua zetu, basi wasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp, namba hiyo ambayo ni 0714 92 70 98. Hiyo ndio namba yangu ya WhatsApp. Wasiliana na mimi, nitakupa utaratibu mzima wa kushiriki katika dua zetu. Na vile vile kuna dawa zipo za mitishamba kutoka mikoa ya namna mbalimbali. Kwa kama unahitaji, fanya mawasiliano na mimi, mzigo utakufikia mahala popote ulipo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.